Guys, ladies and gentlemen, my name is Mohamed Mshashi. Na hii ni Kuchie Burudani, kipindi hewani Infotainment Shows. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kwenye video zetu, na ili uwe wa kwanza kupata hizi habari zetu ambazo zinashuka vipindi vya ukweli the Infotainment Shows, inabidi usubscribe na uturn on notification ili uweze kupata hizi habari. Moja ya nyimbo ambazo zinasumbua nyimbo ya Shuu ambao wamefanya Diamond Platnumz featuring Chley Nkosi, lakini pia nyimbo ya Harmonize ambayo ni Single Again. Sasa Diamond Platnumz aliteleza na kusemaje? Nyimbo ya Shuu ambayo ameimba na Chley Nkosi ndio nyimbo ambayo imeenda zaidi Afrika. Harmonize akaisikia hiyo habari, akaja akasemaje? Ni ufinyu wa mawazo kushindanisha wimbo ulioimbwa kizungu na ukawa hit duniani kote na kijimbo cha hovyo hovyo, hata huko TikTok kwenyewe akinifikii namba, akinifikii hata robo namba, they never see me coming this far. Ndio maana maneno ni mengi sana. Akuishia hapo, Harmonize akaja akaandika tena, achaneni na hii nyimbo, mimi mwenyewe niliyeimba imenishinda kuireplace. Angalia sasa hata mpaka kwenye nyumba yenu ya milele mnapojivunia, hii ngoma imezidi mara tatu Kigoma uchwara chenu. 21 views genuine, halisi, sio wahindi hawa. Ya Diamond Platnumz ameambiwa kwamba hii nyimbo imewazidi mpaka views hapo mjini YouTube ambako ina 21 views millions, ambao hawa ni followers, ni views halisi kabisa, sio wahindi hawa. Harmonize kuishia hapo, pia alikuja akaandika tena pale pale kwenye Insta story kwamba kazi kwenu wajuzi wa kusanyeni, kazi kwenu wajuzi jumlisheni nyimbo zote zilizotoka mwaka huu, ukipata yenye 500,000 challenges on TikTok njoo nikupe shilingi milioni 10. Msie promote nyimbo za kizungu, zimetoka nyingi sana hapa katikati, hivi zinaendaga wapi? Kaka mkubwa bwana. Akuisha pia akaandika, mnakunywaga nini kabla hamjaanza kuropoka? Anyways, album is coming, fixing my distribution and publishing. See you soon. Labda muendelee kusumbua mahaka tu, hukumu iko pale pale. Hashtag Konde Boys. Kwa hiyo vita bado ilikuwa ni kubwa sana kati ya hawa miamba wawili, lakini inaonekana mmoja alizidiwa nguvu sana.